Alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Ahmadu llaha fawqa hamdihi alhamidin wa ashkuruhu wa fadilatahu wa ni'matahu ala kulli kathiran minan nasi fawqa shukra ash-shakirin. Wa usalli wa usallim ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin ashraf alkhalaiqi ajma'ina sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala tabaraka wa ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Waqala adha min qailin alim, na akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakikuuliza waja kuhusu mimi kuniomba dua au mimi kuniomba, waambie nipo karibu, najibu maombi ambayo watakayoniomba. Sasa leo mimi nataka nieleze kwamba nimeandaa dua kubwa sana ambayo inaitwa Ighasatul Mahzuni wa Tafrijal Qurubati. Ighathatul Mahzuni ni dua ambayo ya mtu ambaye ana huzni au ya mtu ambaye ana matatizo ya maisha katika mitihani mbalimbali, hana kazi, hana ndoa, maisha yake yamekuwa mtihani kabisa, kila anachokifanya hakifanikiwi, anafukuzwa na watu katika neema. Sasa huyu anatakiwa afanyiwe dua inaitwa Ighasatul Mahzuni wa Tafrijal Qurubati. Kwa hiyo dua hii nimeiandaa biidhnillahi tabaraka wa taala kwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanikisha waweze kunitafuta kwa namba yangu ya 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Kwanza tujue hii Ighathatul Mahzuni ni dua ya namna gani au ina faida gani kwako? Kwa nini nataka ufanyiwe dua hii? Hadhihi tariqatun mubni'u ala asma Allah alhusna. Hii ni dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatajwa kupitia majina yake 99. Asma Allah alhusna, majina yake 99. Na kwanza tujue Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma al-husna. Muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina mengi, lakini na yeye Allah ana majina mazuri ya kuombwa. Sasa kwanza unapotaka kuomba dua, omba katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hii dua ya Ighathatul Mahzuni ambayo nimeiandaa itakuwa ina paragrafu ya kwanza ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahu khawaisun kasira, haya majina yana khawais kubwa au yana wanasema yana siri kubwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min tayassara rizqi, katika kuishusha riziki ya mwanadamu. Wa yuqarrab al-abdu min rabbahu, na kujikaribisha mja kwa Mola wake. Yani hii dua ya Ighathatul Mahzuni ambayo nataka kuifanya inakukaribisha kwa Mola wako, lakini inafungua riziki, lakini vile vile wewe ambaye una mitihani mbalimbali basi inaweza kukusaidia. Wayaftahu al-abwaba jamia al-khairati, na hii Ighathatul Mahzuni inafungua kheri zote ambazo wewe unazozihitaji. Kuna kheri unataka ndoa, kuna kheri unahitaji kufunguliwa, kuna kheri unahitaji kuishi katika nchi ambayo upo katika maisha yaliyokuwa bora. Kwa hiyo unahitaji kufanyiwa dua hii. Wayuhaqiqul abdu, na dua hii inamuhakikishia mja. Yani ukisoma hii Ighathatul Mahzuni inamuhakikishia mja ma yatamanna wala yaruddu almasaibu washarri, kwamba haitorudi dua hii na maswaibu yake yote na shari zake zote zitaweza kuondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Cha msingi tu unataka kuingia katika dua hii, nachukua watu 130.
Na kila mtu mmoja atalipia sadaka yake shilingi 20,000 za Tanzania, 20,000 tu, watu 150. Nitafunga siku 3 na nitaisoma dua hii kwa muda wa wiki moja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo sitaki ukose dua hii. Umeangalia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, ni wakati wako wa kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuifanya dua hii, kwa ajili ya kutafuta vifaa mbalimbali na iweze kukunyanyua. Unatuma jina lako na sadaka yako ya shilingi 20,000 kwa ajili ya Allah. Watu 150 hawa tutakaa na mashehe kwa siku 7 kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii. Kwa hiyo inshallah, wewe ambaye unahitaji kuingia katika dua hii.